Jamila ni sister yangu ambaye ni dada mandazi ndani ya Marekani kwa kifupi, lakini kwa kirefu ni mtu ambaye ni very interesting kumwangalia na vitu anavyofanya, lakini pia nimependa the idea kwamba anafanya biashara ya ujasiriamali mdogo mdogo ndani ya nchi ambayo tukifikiria tunawaza ndoto kubwa, tunafikiria vitu vikubwa, na natamani kupata exposure hii kwake. So nataka niangalie namna ambavyo naweza nikajiunga na yeye hapa very soon, tenda live na yeye Jamila Kizondo, na hapa huwa nazungumza na mtu kwenye live na G kwa kile either anachokijua ama anachokipitia. Lakini kitu ambacho nimejifunza pia ni kwamba Jamila anaongea Kiswahili, sasa nashindwa kujua ni Oman ama ni asili yake ni wapi, lakini yupo Marekani. So na mimi niko excited kukutana na kuzungumza na Jamila kama ambavyo ana kitu kinaitwa Swahili Bites. Kwa hiyo ni zile bites fulani hivi za Kiswahili lakini ndani ya America. So acha nijaribu. Yeah, nadhani sasa hivi haitatusumbua soon. Da Jamila, shikamoo.
Marahaba kakangu, jambo.
Jambo. Sehemu gani hapo Marekani sasa hivi?
Tuko Atlanta.
Oh, Atlanta, Georgia.
Yeah.
Okay, hivi Atlanta kwa mtu ambaye ni Mswahili mwenzangu ambaye yuko huku panasifika kwa ishu gani?
Wallahi Atlanta ni makazi ya weusi wingi, rangi hii. Rangi hii tuko wingi Atlanta.
Okay. Okay, so wakati tunatafuta sehemu.
Ah, subiri kidogo.
So Jamila, naomba tuanze hivyo hivyo tupige story wakati ukiwa unatembea
Samir, where you going?
kwamba mtu ambaye anakuona kwenye hii platform kwa mara ya kwanza, asili yako ni wapi exactly?
Mimi ni Mswahili wa Mombasa, Kenya, na ni mzaliwa na ni mkazi wa Mombasa, Kenya.
Wow.
Kwetu haswa ni wazazi wangu pia ni kutoka Kenya.
Oman. Umewahi kukaa Oman?
Oman nilienda kule kuishi kwa sababu mume wangu alikuwa amepata kazi. Mume wangu ni basketball head coach, professional basketball coach.
Wow.
So alipata kazi kule na club moja, ndo ikabidi tuende Oman kufanya kazi, yeye kufanya kazi, lakini ikaa aende na familia yake, ndo tukaenda na yeye.
Wow, I say nimependa hiyo exposure yako. So, naomba uniambie umeenda Oman, umetokea Kenya, maanake unafanana na sisi wa Tanzania, umeenda Oman, umeenda Marekani. Naomba uniambie zile culture shock za kwanza kwenye Oman pamoja na Marekani.
Oman hakuna culture shock as much kwa sababu Waswahili wingi wameolewa ama Waswahili wingi waliwahi kuhamia Oman. Kwa hivyo zile culture ziko, tuseme lugha, tuseme mavazi, vyakula, maanake wingi wameolewa ama wameoa Waswahili wakawaleta Oman. Kwa hivyo ilikuwa hakuna as much as culture shock kama tuseme Marekani. Marekani culture shock ni kubwa, manake cha kwanza ni mume wangu mwenyewe hajawahi, ndio huku Marekani ameishi na yeye mwenyewe ni mweusi na ni Marekani mweusi, lakini culture zao ni tofauti sana na East African nitasema.
Okay.
Na tulipooana na yeye kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunagongana, hatuelewani, unaona.
What's going on here?
Muhogo utapeleka kwa jirani. We're taking it to the neighbor so they can exchange and give us what they cooked.
No, no, we're not taking food to the neighbors.
Napeleka kwa jirani Samiri muhogo huo.
No, who are Mahago? No neighbors.
Samir, it's good in Ramadan we share jamani, wewe mbona uko hivi?
No, that's it.
Samir, ndio peleke muhogo kwa jirani.
No, no, they were Irani. No.
Jirani not Iran, jirani. Samir peleka. Lakini nashukuru ikachukua muda na akanikubali na mimi nikamkubali, na katika kukubaliana tukaja tukatengeza zetu wenyewe katikati ambazo ilikuwa zinatukubali sote wawili. Alhamdulillah nitasema.
Wow. Na unajua clip ambayo imefanya ikanivutia mimi ni ukiwa naye, na watu wengi wana comment pale wakisema kwamba haya ndo mahusiano, haya ndo maisha and everything. And then chini nikaja nikaona sehemu unaona mnaulizana kwamba ni nini unapenda kwake, unamwambia wewe huwa unanisumbua sometime and stuff.
So nimejifunza kwamba mahusiano mazuri haimaanishi lazima muanze kuelewana tu. Sometimes mikwaruzano mnaweza mkaanzia huko.
Ni kweli, maanake mimi nilivyojuana na mme wangu hatujajuana unajua kuna ile kujuana kimapenzi, kirafiki, kisha baadaye mkakubaliana kuoana, si ndio? Watu wengi wanafanya hivyo.
Tupe ilivyoanza, tupe ilivyoanza, muda tunao.
Mimi nilijulishwa mume wangu kwa rafiki yangu mmoja, alikuwa anaishi Dubai na mume wangu naye alikuwa anafanya kazi Dubai kule, pia alikuwa na coach. Ndio rafiki yangu kaja akaniambia, "Ah, kuna mwanamume mmoja wa Kimarekani anatafuta mke." Unaona? Kitu cha kwanza mi nikauliza ni Muislamu? Maanake mi ni Muislamu na ningependa kuwa na mume wa Kiislamu kwa sababu ya faida ya watoto na dini yangu inavyosema. Ndo akaniambia ni Muislamu. Basi ndo tukakutana na Jomba, tukakutana mwezi huu mmoja, akaniambia nataka nikuone, tujuane, tujuane vizuri yani, manake mimi nataka yani nioe, sitaki masala ya kudate ama njoo tuishi, nataka nioe nikamilishe dini. Basi tukakutana na yeye kwenye mgahawa, tukapiga piga stori pale, ndo tukaagana kwa heri, kwa heri.
Wow.
Baada ya kaa tunajuliana kwenye WhatsApp, umeamkaje leo, umeshindaje, vipi kazi, kama yani kujuliana kikawaida tu, unaona. Ndo baada ya mwezi akanipigia simu akaniambia nataka tuonane tena, maanake mimi naona roho yangu imetulia na tuzungumze mambo na ndoa, unaona.
Okay.
Basi roho yangu ikaenda mbio kama vile umeona simba na kufukuza nyuma, roho ilikuwa inaenda mbio hivyo yani.
Okay.
Maanake kitu ndoa si kitu cha mchezo. Yani kaniambia Jamila, kumbe naenda kuolewa hivi nitulie kuwa mke wa mtu, mama yangu.
Okay. Wewe ulikuwa unajisikia nini ulivyomuona mara ya kwanza? Ulijisikia upendo? Kwa sababu kuna watu wengine watajiuliza, mtu ambaye sikuwa nimemuona, ni vitu ambavyo tulizoea zamani, sasa hivi tunaonana kwanza, tunachaguana, sometimes tunafikishana mbali, ndo tunaanza kupanga hayo mambo. Ulifeel nini mara ya kwanza unamuona?
Siwezi kusema tu nilivyomwona mume wangu nilimpenda. Mimi nilivyomwona mume wangu nilihisi amani ya roho, utulivu wa roho. Na kawaida ukipata utulivu wa roho, mapenzi yatakuja tu baadaye. Maanake kitu katika ndoa mwanzo ni ile amani. Amani, mapenzi yatakuja automatic yenyewe, lakini ile amani unaipata amani kwenye roho yako na mtu fulani. Je, unahisi kuwa subhanallah, yani kuna mazingira ya usalama uko nayo? Hicho ndio kitu ambacho mimi nilikihisi. Nilivyohisi hivyo tu nikasema basi wacha nimuone, nizidi kumuomba Mungu aniashirie kama hii safari ni ya usalama ama la.
Wow.
Unaona, hicho ndio kitu ambacho mimi nilihisi. Mapenzi yalikuja baadaye, baadaye sana.
Okay. Tumejifunza kitu hapo. Naomba uweke simu tukuone vizuri. Yani tukuone full.
Sina mnahitaji hiyo tripod stand yenu. Unajua tumerudi sasa hii tu karibu wiki siku tatu nne tu kutoka Oman.
Okay. Lakini okay.
Kwa hivyo vitu vangu viko kila mahali.
Okay. So, Jamila, turudi kwenye hiyo issue ya content create. Wewe ni dada mandazi kweli? Kwa sababu mimi napenda mandazi personally. Wewe ni dada mandazi kweli au ni content?
No, nyie wa Tanzania mnasema maandazi, sisi wa Kenya kutoka pwani hususan Mombasa, Malindi, Lamu tunasema mahamri. Kwa hivyo mimi ndiyo mama mahamri, manake nilianza kama utani hii mahamri, lakini ni kazi yangu. Niko Marekani na upishi, nimejulikana Marekani kwa mapishi, unaona.
Wow.
Na video ya kwanza niliitoa, nilikuwa nafanya kama kunadi chakula barabarani kwa majirani, kama vile tuseme nyumbani utasikia mboga, maji, vitumbua, kama hivyo. Kwa hivyo nilianza kunadi, nilifanya video ya utani utani kwenye barabara za Atlanta nikinadi vyakula. Sasa nilivyokuwa na nadi, jomba mume wangu akanisimamisha. Ni mume wangu, ni kitu tumekipanga, yani ni acting.
Okay.
Na hiyo nilitumia kama chambo cha advertisement, maanake ilikuwa nataka yani wateja wajue kama kuna mtu Marekani ama kuna mtu Atlanta mwenye kupika vyakula vya Kiswahili, kwa anytime munipigie. Unaona? Sasa jomba alivyonisimamisha akaniambia, wewe mama, mbona piga kelele, wafanya nini? Nikamwambia nauza hapa vi, unauza nini? Ndio nikawa namueleza.
Nikamwambia nauza maandazi, nikaanza maandazi, kuna ubuyu, kuna sijui matembele kama hivyo yani. Unaona, hiyo ndo clip ya kwanza. Clip ya pili nikaitoa, namtafuta Obama pale anaishi, nimpelekee maandazi. Sasa jina ikaanza kwenda hivyo, maandazi, maandazi, ikawa hivyo, ikawa hivyo mpaka tukapata bahati ya kwenda Oman. Kumbe kufika Oman, hilo ndo kitu kinachopendwa zaidi.
Okay.
Sasa hapo Oman ndo nikawamaliza kabisa na hiyo maandazi, mpaka nikawatolea nyimbo sasa, maandazi moto moto, maandazi moto moto moto, maandazi moto moto ya Oman moto moto, maandazi moto moto, maandazi moto, ikawa hivyo.
I say, Jamila, kwanza mimi napenda the fact kwamba kila mtu anaweza akauza mandazi, lakini we ni interesting. Nilikuwa nimesikia Dave Chappelle akiwa anamwambia Trevor Noah hivyo kwamba wengi wanachekesha, lakini we ni interesting. So nikikuona na we naona hicho kitu kwamba una kitu interesting. Niambie, huko Marekani hiyo biashara inaruhusiwa kutembeza hivyo? Kuna watu ambao ukifikiria Marekani ufikirii hivyo. Kuanzisha biashara kwa mjasiriamali mdogo mdogo Marekani ikoje ukilinganisha na Afrika Mashariki?
Wajua Marekani is a land of opportunities.
Okay.
Ni nchi ambayo inakuruhusu sana kwa maendeleo ya kibiashara, maanake at the end wanajua kuwa kuna taxes fulani utalipa, unaona eh? And hususan kwa wahamiaji kama sisi, yani we are new to the country, unaona. So it's a very beautiful place in terms of development and growth and opportunities, to an extent that mpaka kuna zile grants ukiomba ufadhili, inaitwa ufadhili ama inaitwa nini zile pesa unapewa za utaji,
Green card. Ah, okay. Uh-huh.
unaona, ukijiandikisha na ukijieleza kwa we malengo yako ni biashara gani ama una nia gani ya kufanya katika kujiendeleza ujasiriamali, wanakupa zile loans. Unaona, ni kitu ambacho ni adhimu tuseme Kenya naweza kupata, unless labda nimefanya biashara kwa muda, niko na history, ndo unakuwa na bahati ya kupata. Kenya hiyo nazungumzia Kenya, lakini Marekani as long as umeonesha na umethibitisha kuwa una kitu fulani ama umekuja na proposal fulani ya biashara ama ya kazi, wako karibu ama wana urahisi sana wa kukupa ufadhili, kitu kama hicho. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu na sijapata tu time ya mimi mwenyewe kujiandikisha ama kuomba ufadhili kama huo, lakini Mungu akinijalia, of course niko na malengo na nimeianzia kazi hiyo, manake nataka kuipeleka biashara yangu katika mwamko mwingine.
Wow.
Nataka niwe na mahali kwangu, nataka niwe na duka, nikiamka kuwa najua sasa hii ni time ya kukimbilia kutengeza maandazi kabla ya wateja wangu, unaona. Kwa sasa manake bado nafanya nyumbani na pia naitwa nje, huwa naenda nje, kuna zile rallies, kuna zile festivals huwa naitwa, maanake washanijua sasa, unaona.
Ah, oh, yeah.
Sasa huwa wananitumia zile invitations, Jamila, Oktoba tuko na hii na hii, tuko na African sijui festival, tuko sijui na Mexican, kwa hivyo we need you, huwa wanani-invite na kwenda, unaona. Lakini ni nchi ambayo mashallah naisifu sana upande wa biashara na upande wa kusaidia haswa wale wapiganaji wadogo wadogo, ni kitu kizuri sana.
Okay. Yeah. Ase, nimefurahi kwamba wewe ni Mkenya ambaye unapata hizo fursa, na juzi rais wako alikuwa huko kuzifungua hizo fursa, amekuja huko amekutana na Gen Z. Hivi hizo story wewe unazipataje za maandamano Kenya?
Alivyokuja huku Ruto alivyokuja huku, ilikuwa mimi siko, niko Oman, na tuko na vikundi vyetu vidogo vidogo kila state ukienda vya Kenya, na nikaja nikaona pia hawa Wakenya wenzangu ambao wako hapa Atlanta walipata fursa ya kukutana naye, lakini sijakutana na ule chairman mwenyewe ambaye huwa anafanya vitu kama hivi, kumuuliza haswa walivyokutana naye, walizungumza nini, kuna nini kilifanyika. Ingawa kitu naweza kusema ni kuwa tuna ubaguzi sisi kama Wakenya, unaona eh?
Okay.
Tuna ubaguzi, kuna ubaguzi wale ambao wanatoka pwani, wale ambao wanatoka bara, yani tuna Yani naweza kusema na siogopi, nitasema acha wasikie, I don't care. Wale ambao wanatoka bara kawaida huwa ni wingi kuliko wa pwani, na wale ambao wanatoka bara kawaida huwa wananyemelea hizi fursa kwa wao wenyewe kwa wenyewe, na ni kitu kibaya. Maanake ukiangalia sisi sote ni Wakenya na sisi sote tuna haki ya kupata yani faida ama ya kupata usaidizi pia kwa serikali ama kwa rais, lakini mara nyingi wanabobea wenyewe kwa wenyewe. Unaona, kitu kama hichi ni kitu adhimu kikitokea, rais amekuja. Kwa hivyo ilikuwa ni wapige debe la kisawasawa mpaka sisi wa pwani ambao ni wenzi wao tujue kama rais anakuja. Kwa hivyo mkitaka njooni na nyinyi, ama tuwe pamoja, ama hili jambo tusilifanye peke yetu. Sisi wote ni Wakenya, bendera ni hii moja, tushikane. Lakini wako na uchoyo, wako na ubinafsi, na si kitu kizuri, si kitu cha maendeleo, lakini hiyo tabia iko.
Yeah. Na by the way, sio Jamila, hata Tanzania kuna hiyo watu wanalalamika hivyo pia kuhusiana na hiyo ya watu wakifika huko majuu hawapendani, mpaka kwenye nyimbo Fikiu ameimba huko anasema wabongo wa majuu hamna upendo, mnajigawa.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.